Alexander TV for professional update.
Yes, habari zenu watazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa Mary. Nipo mbele zenu hapa kuja kuwajuza kwamba hapa kambini Nyarugusu kuna kundi jipya ambalo linaitwa HOTS, kwenye Kiingereza Helping Others to Survive. Kwenye Kiswahili Waswahili wanatuambia kwamba saidia wengine kuishi. Sisi group la HOTS ni kama kusaidia mayatima wasiojiweza na walemavu. Kwa mawasiliano zaidi tafuta Kamsi Baba, Facebook, Instagram, Twitter. WhatsApp namba zipo kwa chini hapo. Tunapatikana kwenye kijiji cha N1 4 kwa 20. Asante.
Ya kwa sasa hivi tunasikia mke wako tayari ashakuwa, sitotaja.
Ule nabunda.
Tuna naonyesha kwa ishara fulani hivi.
Ule nabunda. Amna huko na kabunda.
Kabunda.
Huko na kabunda kabisa, kalolo, kabunda. Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hurasese Umurara. Leo ni full my story na Andrew Friendboy. Tutafahamu mengi kupitia Andrew Friendboy. Mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Uko fresh kama maziwa.
Unyama unyama kweli.
Sio nyama, mimi binadamu.
Nasema unyama unyama kweli.
Unyama kabisa, lakini sio nyama, ni mwanadamu.
Wewe ni mwanadamu. Nipe kumaanisha unatokelezana unyama fulani.
Yes.
Fresh sana. Okay, wanakuambiaga wambea mitaani Mungu atawalahani, tayari Mwaga Sombe ashalahaniwa. Tulipenda tufahamu kitu kimoja bwana Andrew Friendboy. Ya kwa sasa hivi tunasikia mke wako tayari ashakuwa, sitotaja.
Ule nabunda.
Tuna naonyesha kwa ishara fulani hivi.
Ule nabunda.
Haya ndio unaniboa ndugu yangu.
Ya maisha ule nabunda.
I see. Nina nini?
Una utumbo, umevimba tumbo.
Okay, yani kufupi ni kusema kuwa tunasikia kuwa mke wako tayari ashakuwa mjamzito. Nasemaje?
Sema hivi wewe unavimba tumbo. Kwanza una
Hii ni hivi hivi ni pa kumaanisha ishara.
hivi unavaa hivi unaumwa. Hivi ni vya watu wanaoathirika. Ndio hata mipira kwa pawe jua pasipokuwa jua wanavaa tu mpira mizito mizito. Ndio maana nauliza hivi. Usiwe na bunda.
Niko fresh tu, niko good kama kawaida, unyama najipata kama kawaida.
Hamna, huko na kabunda.
Kabunda.
Huko na kabunda kabisa, kalolo, kabunda.
Yeah. Andrew Friendboy.
Yes.
Nakukubali sana ndugu yangu. Unyama fulani.
Yaani kabunda inatokeleza, yani uko na kabunda ambayo inakusumbua sana. Paga nakupa jasho mwilini.
Ndio navaa makoti.
Navaa mipira mizito hii. Sweta.
Sweta. Nakubali. Andrew Friendboy. Okay, tupate tufahamu kitu kimoja, kama mke wako tayari ashakuwa ujauzito.
Sijui.
Haujui? Kwa nini?
Sijui tu.
Andrew Friendboy.
Yaani kwa yani sijui kabisa, yani sijui kabisa, ni sijui kabisa.
Yeah. Da, tayari sana. Okay? Andrew. Jitahidi ndugu yangu, tupate tufahamu ukweli sasa. Funga break.
Sasa ukweli utafahamu msumbueni. Kwa hiyo nyie mtalazimisha mpaka mpeleleze mfahamu. Yaani huo utaonekana sasa ni umbea zaidi ya umbea. Sasa hiyo hali mimi kwa upande wangu mimi sio zuri na sio vizuri sana. Ukiona nani batenji ni wae unamwona mtu ana vilonda amina takutamani ilia.
Okay. Inamaanisha nini?
Nambembe na levu ni bwe ichichi ende ekyukelele ile onkoma.
Maana sasa.
Maana ni bwe mlamba asali huwa aogope nyuki, aogopi nyuki.
Mlamba sana hapa nini?
Mlamba asali huwa aogopi nyuki.
Yeah. Okay. Mlamba asali huwa aogopi nyuki.
Aogopi nyuki.
Ndio maana yake hasa.
Yes.
Da, ndugu yangu, wewe unatupiga wewe.
Nipo sawa tu, sijawapiga.
Poa, turudi kinyuma kidogo basi. Tupate tufahamu tayari?
Tayari ya nini? Sijawaelewa.
Tayari mke. Kile kiuja uja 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 uzito baba. Nakukubali ndugu yangu, nakukubali ndugu yangu.
Shambani. Mtakuwa mnapeleleza vitu ambavyo sijavielewa.
We dume, we dume.
Mimi sielewi.
We mfanya siasa?
Sio fanya siasa, mimi nimeishi, ninajua. Bibi bibi bisatu.
Yeah.
Nungu amu ya etika.
Yeah.
Kachumbali, yani Mungu selumanga umtima. Nanda mambo shini manka sana.
Kachumba.
Kachumbali.
Imechangwa na nini sasa?
Kachumbali tu mbichi, yani amate ni tungulu.
Na nyama nini?
Ni pilipili. Yani mangulu tu ni nale.
Wewe Muislamu ndugu yangu.
Lakini Waislamu waonyeshe kwamba hata nunga hata nipe na simula shinga shina ochila nguluwe. Abo yo ambe shina nguluwe.
Ndugu yangu.
Nguruwe inaliwa na ni nyama ambayo inaliwa iliumbwa na Mungu.
Haramu hiyo.
Hata kama ni haramu, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba haramu? Hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichoumbwa ni haramu. Yes. Ila haramu, ila ja nguruwe haramu ni yaani wanakufuru nguruwe. Ni wenyewe ndio haramu sasa zaidi.
Da.
Ndio hivi hivyo.
Sasa na maisha wewe usio unavaa tena hizi gauni hizi.
Sina nguo.
Kwa sababu ni gauni za Kiislamu hizo.
Sina nguo, ndo nguo zangu hizi.
Kweli. Ushatoka kwenye dini ya Kiislamu.
Kwa jina la Waislamu nishatoka. Lakini bado nazipenda tu nivae tu.
Zivae. Kwa nini ushatoka?
Kutoka kwenye Waislamu sio kwamba nakatazwa kuvaa gauni. Gauni ni vazi kama vazi lingine.
Ndio.
Kuna Waarabu wanavaa gauni wakati hawapo Waislamu. Na kuna watu wanavaa gauni wakati hawapo Waislamu.
Ndio. Kubali.
Mimi navaa kwa sababu nivae tu.
Lakini natakiwa nyama nguruwe achane nayo, ni haramu.
Lakini nshina la nguruwe mbakene nguruwe na ninya mikira siku chose. Nyama ni nyama nzuri, yani kwanza ni nyama ambayo yani inashindana nyama zote zile.
Nipatie sifa tatu za nyama nguruwe.
Nguruwe kwanza nyama ngi ina alangwa ya abene wana be akachumbali utunze kachumbali.
Okay? I say.
Unasikia nani Mwagasombe, ukiweka kachumbali
Kachumbali kwa mbali hivi.
kwa mbali, yaani mnakula kwa amani.
I say.
Tatu, mube mima wangenu ula yuke ayo abacha nyama nguruwe. Hapo unaweza nyama nguruwe.
Da. Sifa tatu hizo. Tunaongeza nyingine moja. Sifa nne.
Nne ya nne, ukiila hata ulikuwa unasikia tumbo inakwisha.
Ongeza nyingine moja. Da! Nasikia ANDREW FRIENDBOY, ukila nyama nguruwe hata unaumwa.
Sole sole watu wanaruka.
Basole sole ndo nani hao?
Masole sole watu wanaruka, wanakimbia, wanataka kunibusu.
Ndo nani hao?
Msole sole acha kunibusu.
Mimi sikubusu ndugu yangu.
Msole sole ukiona msole sole wote wanaruka.
Wanaruka. Basole sole ndo nani hao?
Msole sole.
Mababu
Ushaelewa ndio hao.
wakakonko kama ndo kankonko.
Kankonko.
Jaribu kidogo.
Sinaga hivyo.
Unaga hivyo. Nakubali sana ndugu yangu.
Yes.
Naitwa MS.
Nakubali sana.
Yeah, okay.
Nawapenda sana. Kuni Alexander TV.
Nawapenda sana.
Lakini nyinyi mbona endeleeni kuwa na mimi pamoja. Sote watu biba na no abuye tabenu.
Ndio.
Ila manka manka sana. Ni chimpantalo chose sitona mienda ila ikwata. Mimi mpata ile atunda tuna mimi na wewe na kulwana bimo. Nasikia pantalo tibia bia chunda chunda. Kwa hiyo nao no Alexander. Angwateleche.
Paza sauti kidogo Alexander asikie.
Nao wala umwambie Alexander anisaidie, sina nguo. Lakini sio ombi, sio shurti.
Na kia kusaidia.
Na pendekezo.
Yeah. Wanakuambia nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo yeye. Hiyo ni SMS kutoka kwa ANDREW FRIENDBOY. Yale masuruali suruali manene yale, eh?
Tayari ashakuwa na viraka viraka hivi. Andrew Friendboy amekutumia SMS. Kwa hiyo fanya nguvu ndugu yangu, hata visuruali vitatu hivi Andrew Friendboy atacheka kicheko kikali sana. Utacheka aje? Aje? Aje. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Ya, sawa Andrew Friendboy, tumefanikiwa kupiga mastori na mke wako na aliweza kutia wazi ya kuwa yani mja mzito.
Hilo swala nimeshalikataa. Mara ngapi nalizungumza, nimeshalikataa. Sijui. Sijui, shikelele. Shikelele. Sijui.
Unaficha Mwaga Sombe?
Siwezi kukuficha. Kwani nikikuficha wewe mwenzangu, nitamwambia shida zangu, nikikuficha wewe nitamwambia nani? Nubola beni kama shabola beni.
Ana
Hilo ni neno la siri. Ni neno siri.
Neno siri, password.
Alitakiwi kwenda na tangazwa kama 89.
Paza sauti tena. Alitakiwa paza sauti.
Na tena vino sitopaza sasa shimo tena mkono. Hilo ni neno siri, alitakiwa kwenda linatangazwa ovyo ovyo. Leo inatoa ni siri kama siri nyingine.
Okay. Yeah. Kama kawaida Andrew Friendboy alisema kuwa hey, kutiatia wazi hivi haitakiwi, hajisikii vizuri kutia michanganyo. Yeah. Kama kawaida Andrew Friendboy amesema kuwa hey, tayari tayari lakini tayari tayari lakini anatia ma password fulani vile. Sio kila mtu au kwa sasa hivi hapendi kutia public. Lakini tayari amesema kama kawaida. Hey, si ndio hivyo ndugu yangu?
Ndio hivyo, dunga embe.
Dunga embe ndio mimi tena.
Ndio dunga embe. Ukiuliza maana ya dunga embe kwa Waswahili watakwambia maana dunga embe.
Dunga embe.
Utusi au sio utusi?
Mimi ni Mwaga Sombe, sina dunga embe.
Dunga embe.
Okay? Yeah, Andrew Friendboy. Before tulielewa kuwa wewe ni wakala mkubwa, ulikuwa uko wakala mkubwa sana. Lakini sasa hivi hatukuoni kwenye kazi yako ya uwakala. Tatizo nini?
Wakilombia ini. Wakilombia kaini.
Yeah.
Niliomba, aliniombea mimi. Yaani nimeomba.
Ah, okay.
Wamenifilisisha mimi, walinifilisisha.
Ah, pole sana ndugu yangu. Wakina nani hao?
Huyo huyo.
Huyo huyo. Huyo huyo. Ah, tutamfahamu hata siku nyingine. Huyo huyo tutamfahamu hata siku nyingine. Huyo huyo tutamfahamu hata siku nyingine. Yeah. Ah, pole sana ndugu yangu.
Asante.
Mpaka tunasikia kwa sasa hivi maisha yashakuwa magumu, ushaanza saga mahindi ndugu yangu.
Maisha yangu ni magumu kweli, sio tena, sio kwamba ni utani, ni kweli. Maisha yangu ni magumu sana. Hata sabuni. Lakini unajua pale ninaposaga pale nasaidia tu, usifanye kazi pale.
Unasaidia.
Nasaidia. Lakini ninaona timu. Mimi ndo pata, mimi napata pikipiki. Sasa mimi naona pikipiki nanje mwana njiringa, iringa mwacha pikipiki iringa.
Wewe unaweza kuendesha pikipiki wewe?
Au pikipiki na hata niendesha. Pikipiki na amvyo. Nabasha.
Wanaanzaje?
Anzaje?
Unatia ufunguo.
Oyo tocho wanjana nibo mima wiki la mima. Ato tam left nibo ona ba maondo na manyisola maonde. Mme ali eshin ngui otanga tashi otabi ashin lola. Full stop. Sasa solo ya kinani.
Nauliza hivi.
Ibibyo jiba biye kubibyo.
Kwa kuendesha ambrezi na upande gani?
Tayari. Ambriage.
Kuna kushoto na kulia.
Ambriage ale mbo otosibele. Awa. Sasa mbembe tinjile biyo. Anu ashilo abawe. Tona manya amunu to anu era bi to anu era nani to anu era. To simanya mano menyo mabora au mana.
Sielewi. Yaani mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa Andrew Friendboy, tukikutana Andrew Friendboy tunakuwa tunapiga mastori kama kawaida. Ah, Andrew Friendboy. Yeah, sawa. Unahitaji kazi ya pikipiki.
Inahitaji kazi ya pikipiki kama ipo bwana nisaidieni.
Hitaji sana niwe na boda boda, hitaji niwe nafanya kazi ya pikipiki. Maximum.
Da. Utapata kazi.
Lini?
Wewe lini ushawahi kujifunza pikipiki kwanza?
Tangu nijifunze pikipiki ni miaka nyingi sana. Nimekuwa ndamu ushindi mankano mungu kwa mtu yange.
Ile ukipata kachumbele.
Nan tena ipateka chumbali. Tena ipateka chumbali. Ila nile. Amat yani na napata amata ambo mtuna bengano bino ne tunguru ntumia kachumbali mpaka yani mkono yani si Mungu nani Mungu atesa untima.
Da. Pole sana.
Asante.
Aladu na chochote cha kuambia mashabiki.
Sheta si babu lakini hapo tu ni pamoja na hapo na ile na sisi wasikunu. Yes.
Na siku ya uzazi utalika wasanii wengi sana.
Uzazi gani? Mbona ndio keo?
Nauliza.
Uzazi nitaalika watu wengi. Kwanza wenyewe ndio utasimamia.
Sisi ndio tutasimamia. Alexander TV.
Sababu na mama uzi mangitu chini kwa swali mtasimamia kabisa.
Tutasimamia nini?
Ndio kundi langu mtasimamia nini?
Tutasimamia nini?
Mtasimamia nani?
Uzazi.
Sherehe.
Sherehe ya uzazi. Uzazi wa nani?
Sijui, sio ndio unajua uzazi wako. Ndio maana mimi naona mzazi mangituche swala hata mbona. Message msasa mimi kwa sherehe.
Okay.
Lakini samani kwa hicho.
Okay, neno mwisho kwa mashabiki.
Neno mwisho ni kwamba sina kuzungumza lakini napenda sana. Kama watu eta nitangupa kachumbali. Nasikia sana chef chef na ndama ushine manga. Ngo to mwana umtema tena nalo lakini si Mungu ilo.
Pole sana.
Asante.
Usijali. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Nyuma kamera niko na kubwa la maadui anaitwa Picheni. La, sina la ziada. Bye bye.
Sawa. Kuna kitu ambacho alikisahau. Kumbuka. Ulimwambiaje aongeni? Ulimwambiaje aongeni nini? Kuna kitu ambacho tumekisahau.
Kitu gani hicho?
Kumbuka. Hizi nywele zako nyeusi kama za shetani.
Sikumbuki.
Kumbuka. Mwana.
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 Mwandama.
Yaani uwe machana huo. Labda mnaweza kusema kwamba nazara, hapana, mnisamee sana. Mwekuwe nishi Mungu sawa. Yaani tumemwona mtatena, mwana mtatena buni buni sana sauti ya sana use. Mungu atesele mwenini untima inalua. Nongo ni ibaba acha nongo tu ndi numu baba acha tusikete mshana nuche.
Da, pole sana.
Amabi. Amandela sawa. Ndio hivi.
Okay. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.